Kipindi hiki cha maradhi haya, Tanzania tumebahatika kuwa the only country ambao watalii wamekuja na walikuja kwa wingi kwa sababu maeneo mengine kumefungwa. Lakini je, effect yake ni nini? Tumepata effect gani? Tumepata faida gani? Na tunakwendaje ili bado waamini kuja pamoja na janga lililoko duniani, bado waamini kuja, tunakwendaje? Kwa hiyo katika kamati nitakayoiunda na ile swala la utalii litakuwemo. Kwa watendaji, kabla watendaji, mawasiliano, teknolojia ya habari upo. Swala la kwanza ni mkonga wetu wa taifa. Ile ni amana yetu, ilindwe na ilindwe vizuri sana. Lakini kumejitokeza sasa kila anayekuja kuwekeza kwenye mambo yake ya simu na yeye ana mkonga wake analaza. Hebu tuwe na tamko la kisera au la kisheria kwenye hii mikonga, tunafanyaje? Kwa nini wasitumie wa kwetu kuliko kuwaruhusu waweke, kila anayekuja anaweka wa kwake? Usalama wetu ndani ya nchi ukoje? Simameni hapo vizuri. Lakini jingine ni huduma za mawasiliano. Kulizuka rabsha rabsha juzi hapa masuala ya mabando, wananchi wakawa huu, mkalituliza, kalifanyeni kazi, lisizuke namna ile. Mpo mnaangalia, hawa watu wanakuja tu na mambo yao mpaka wananchi washtuke na nyie tena ndio mnashtuka. Hapana, nendeni kakaeni nao mfanye kazi vizuri. Swala la coverage ya mawasiliano kwa Tanzania nzima, kwa maeneo ambayo private sector hazikufika, serikali tunajipangaje? Kwa sababu hawa wanakwenda maeneo yenye biashara, lakini kuna maeneo kuna Watanzania wetu wanataka mawasiliano, lakini private sector haendi. Sisi kama serikali tunajipangaje kwenye mpango kazi wenu? Tutakapoita sekta, nataka mje na hayo. Competitiveness ya TTCL na lengine liangaliwe vizuri, kwa sababu hili ndio shirika letu na tunategemea lishindane na mashirika mengine ya private sector. Kwa hiyo competitiveness yake ikoje? Tuangalie vizuri, nini tutoe, nini tuache, nini turekebishe ndani ya TTCL ili lisimame vizuri. Hiyo ni kwa upande wa mawizara. Kwa upande wa taasisi mbalimbali, na hapa nimegusa chache, nyingi bado sijazitizama. Nitakwenda polepole, nitaziangalia polepole. Lakini nianze na TRA Kidata. Wewe sio mpya kwenye TRA, unajua. Wito wangu au agizo langu kwenu ni kuacha matumizi ya mabavu na ubabe kwenye kukusanya kodi. Haisaidii. Inasaidia kwa muda mfupi. Nimepewa takwimu za zile task force zenu mnazoziunda, jinsi walivyokusanya, lakini haiko sustainable, kwa sababu mtakwenda mtambinya mtu, mtamkamua, mtakusanya leo kiasi mlichotaka, mtamtisha na kupiga uhujumu uchumi, anaogopa kwenda jela, atajikwangua, atalipa. Lakini wewe unaua business yake, anafunga business yake, kesho na kesho kutwa nani anakulipa hiyo kodi? Kwa hiyo lazima muwe flexible. Lakini linalonishangaza mimi, hawa watu mnaowapigia miaka 5 10 nyuma, anakuja na tax clearance ya TRA, wanakuja nazo kila mwaka kapewa, lakini mwambie ulikiuka hiki, ulikiuka, ulikiuka hiki, lipa bilioni hizi. Alipokiuka hizi, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Na kama alikiuka, kwa nini ulimpa tax clearance? Leo unamrudia, unampigia kodi tele za nyuma, aje alipe. Anashindwa, anafunga biashara kwa kuogopa kwenda jela. Naomba kalitizameni hili. Kodi tunazitaka. Na mimi nasema tena, mwende mkakusanye kodi. Lakini kodi za dhuluma hapana. Hapana. Kwa sababu hata hizo hazitatufikisha mbali. Kwa nendeni katizame huko task force zenu mlizoziunda na jinsi ya kukusanya kodi, jinsi ya kurudisha wafanya biashara, kutengeneza uwigo mpana wa kukusanya kodi ili kodi ikusanywe. Najua Kwa maamuzi yangu haya tutayumba miezi mitatu minne mitano hapa, tutashuka.